Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, leo tena ndio hivyo tunaliaga jiji la Nairobi kwa ajili ya kuelekea jiji la Dar es Salaam. Kama vile mnavyoona hapa tuko Nairobi town. Mashaallah, alhamdulillah, kheri kabisa. Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zanguni, kwa wale wote wenye kutatizika na tatizo la hedhi, hususani wanawake. Wanawake wengi wamekuwa ni wenye kusibika na kutatizika sana na tatizo la hedhi, kwa maana chango la hedhi au chango la mwanamimba ambao pia na yenyewe inapelekea hedhi isumbue, au chango la uzazi, au chango la kumwaga, au ile chango linalopinda kizazi kinageuka, chango la aina yoyote. Ndugu zangu, ninakuelekezeni dawa. Dada zangu, mama zangu, wadogo zangu wa kike, ninakuelekezeni dawa ambayo ukitumia itakufaini sana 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 huko mlipo.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako?
Kitu cha kwanza,
Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
tafuta mizizi ya mbaazi. Ukishapata mizizi ya mbaazi, pia tafuta mizizi ya tulatula, wengine wanaita tunguja. Ukishapata, chukua pia na ubani. Ubani dhukuri ilikuwa bora zaidi. Ukishapata hivyo vitu vitatu, utachukua na mjafari pamoja na mkanda chuma, ishakuwa vitano. Baada ya hapo, kuna dawa inaitwa mweza, watu wa Tabora wanaita mwezia. Ukishapata na hiyo, chukua na dawa nyingine ambayo maarufu inaitwa mrama au mlama. Basi hizo zichanganye pamoja, afu chemsha. Ukishachemsha, ipua, chuja, muhusika au mwenye tatizo au anakunywa nusu kikombe cha chai kutwa mara mbili, ima asubuhi na jioni au asubuhi na wakati wa kulala. Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani anatumia ile mida baada ya kufutari na mida ya daku au mida ile anaenda kulala. Kwa ukitumia hiyo dawa itakuondolea tatizo la hedhi, tatizo la hedhi. Wale waliotatizika na tatizo la hedhi, dawa ndio hiyo hapo, tumieni. Mwenyezi Mungu atakuwafuru, wala msiwe na shaka ya aina yoyote. Kwa ndugu zangu, nimependa ni share na nyinyi hii faida, ambapo heri kubwa kwa watakaotumia watakuwa ni wenye kupata. Kwa napenda ni kuwageni, inshallah tutaonana tena kunako mapenzi yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Wabillahi tawfiq. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nende sasa, unafungia mtu sasa, unafunga.
Sasa.